Sawa. Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV? Leo Mawengi tumeweza kutembelea maeneo ya Tabata Kimanga kuweza kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa mpira wa mguu, na pembeni yangu hapa mkono wa kulia ninaye shabiki wa klabu ya Simba na vile mkono wa kushoto naye ni shabiki klabu ya Simba, na watakwenda kusema majina nao na tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na michuano ya Champions League ambapo mchezo wa kwanza utakwenda kuanza ni dhidi ya Simba na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ambao utakuwa mchezo wa moto kweli kweli, lakini vile vile watafuatia Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya South Africa. Mimi ni Goodluck Mhete, ungana nasi moja kwa moja tuweze kuyasikia uweze kuyasikia mazungumzo haya ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa kuhusiana na timu zetu mbili Simba na Yanga katika kushiriki michuano hii ya Champions League. Kiongozi, mambo vipi?
Poa, ndiye.
Ndio, wanakutambua kama jina?
Kwa jina naitwa Asante Kwasi.
Asante Kwasi.
Eh,
Ah, hapo hujatupiga. Kwa nini Asante Kwasi jina maarufu?
jina maarufu Asante Kwasi.
Ndio.
Asante Kwasi ndio jina maarufu.
Kwa nini umeamua kuchukua jina la mchezaji Asante Kwasi? Vipi hapo?
Ni mchezaji ambaye nilikuwa namkubali sana.
Ukakubali. Nikajua labda ulikuwa unakipiga mwenyewe.
Nilikuwa nacheza mpira ila ni hilo jina ambalo mtaani watu ndio wamenizoea kuniita hivyo.
Asante Kwasi. Unaonekana ulikuwa unakiwasha kweli kweli.
Ndio nacheza mpira ndio.
Haya bwana. Bosi, mambo vipi?
Sasa
Wewe wanakutambua kama nani hapa?
Daddy boy, Daddy boy, Daddy boy.
Dad Boy. Ndio. Dad Boy, tuanze na wewe. Simba dhidi ya Al Ahly. Wewe vile vile ni shabiki wa Simba. Vipi mchezo unaonaje?
Mimi Simba dhidi ya Ahly sina wasiwasi na hiyo mechi kwa sababu sio mara mbili wala sio mara tatu kumfunga Ahly uwanja wa Taifa. Kwa hiyo siwezi kushangaa kumfunga Ahly. Sawa eh? Kushangaa kumfunga Ahly siwezi kwa sababu cha kwanza mimi nawaamini wachezaji wangu. Japo sasa hivi Simba wanasema tumeshuka, lakini kushuka kwetu kuna sababu. Sawa?
Hebu tupe hizo sababu nataka tusijue sasa.
Sababu ya kushuka kwa Simba, kuna baadhi ya viongozi wa Simba naona hawako sawa na timu. Sawa? Kwa sababu kama viongozi wa Simba wangekuwa wako sahihi na timu, mimi nina uhakika kabisa pale wachezaji wangetuletea wachezaji wa kueleweka. Lakini dirisha dogo wachezaji walioenda kutuletea, mimi sina uhakika kama wale wachezaji wanaweza kutuvusha kwenye nchi ya ahadi. Hiyo uhakika huo sina. Umeelewa? Wewe kumbuka Nixon wakati kabla hajatoka Simba alivyoenda Uarabuni na alivyorudi, wewe unaona wako sahihi?
Kwa sisi tunamwona kwamba anarudi kwenye performance ambayo mlituahidi nyinyi wana Simba kwamba tumpe muda.
Sawa, yote tisa kumpa muda. Wewe unavyoangalia kocha anavyomchezesha Nixon ni sahihi? Muda ataupataje kama mechi anacheza leo baada ya wiki mbili na anaingia kipindi cha pili, wote muamini vipi Nixon? Nixon yetu tulikuwa tunamjua sisi. Nixon siku zote alikuwa anaanza mwanzo mwisho. Sawa? Hata ndani ukiangalia uchezaji wa Nixon wa mwanzo na wa sasa hivi, yani hata mwelekeo kusema kwamba Nixon atakuja kurudi kama alivyokuwa mwanzo. Hiyo mimi nakataa, haipo.
Kwa matumaini ya Miquissone kurudi kwenye performance yake awali.
Mimi siamini kabisa. Yaani hiyo ni ngumu.
Na kwa nini Miquissone ashuke? Mbona Chama ashuke?
Chama ni mchezaji ambaye kwanza Chama ni mchezaji ambaye professional ya Chama na Nixon vitu viwili tofauti. Chama kama Chama Simba, Chama hata akiondoka leo akirudi Simba, sawa, hawezi akafanya vibaya kama Nixon. Kwa sababu gani?
Na alishaondoka na karudi.
Mazingira ya Chama na Simba, kama ulivyokuwa unaona Okwi, unakumbuka Okwi? Okwi akirudi akitoka nje ya Chama, nje ya Simba akirudi unamwonaje?
Akirudi performance basi. Performance ilikuwa ni.
Ndio utofautishe kati ya Chama na nani? Na Nixon. Umeelewa? Nixon alivyoondoka, alivyokuja kurudi. Mwangalie Chama alivyoondoka, alivyokuja kurudi, hakuyumba. Ilipita miezi miwili. Sasa hivi Chama wanasemaje? Chama anacheza sana kwa sababu anataka nini? Anataka usajili mpya. Kwa sababu muda wake wa kukaa Chama Simba umeshapita. Kwa hiyo anataka usajili mpya, kwa hiyo anakiwasha. Na ni kweli ukiangalia hata Okwi alikuwa anakiwasha wakati usajili unakaribia. Usajili akishasajiliwa akishamaliza unamshangaa Okwi kulia kushoto. Lakini siku mbili tatu usajili ukiisha, akirudi anarudi na moto ule ule. Kwa hiyo lazima tuwashangae wachezaji. Kwa hiyo kuna mtu anakuja kwa ajili ya maslahi na kuna mtu anakuja kwa ajili ya kazi. Lakini je, kazi anaifanya kwa mazingira yapi?
Ndio kwa mantiki nataka kusema Miquissone karudi kwa sababu ya maslahi.
Nixon karudi kwa ajili ya maslahi, sio mpira. Nixon mpira ulimkata toka kwa Ahly kule. Ahly walikuja kumchukua Simba pale Nixon kwa unafiki tu. Na walivyompeleka kule Ahly Simba Ahly walivyompeleka kule Nixon kule walienda kummaliza Nixon. Sawa? Nixon alikuwa hana uwezo tena wa kurudi Simba kufanya vizuri, ni ngumu.
Wakapigwa jini ile.
Kashapigwa jini yule pale brother.
Kwa sasa hivi haiwezekani kurudi.
Hamna kitu pale. Shughuli pale imeisha.
Ndio.
Miquissone sasa hivi kama mchezaji wa ligi ya ndani, sio ligi ya nje.
Ndio. Sasa ndio.
Shughuli pale hamna.
Bado unaitaka nusu fainali lakini bado unaonekana kama una mashaka na viongozi. Nusu fainali tutaiona kweli?
Nusu finali ipo. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Umeona timu zetu za Tanzania? Tukiacha ujinga wa nzi tunatengeneza asali kwa pamoja, ila isipokuwa shida inakuwa hii. Sisi tuna ushabiki mambo leo, hatuna ushabiki wa kizalendo. Umeona kama sasa hivi wanasema oh, sijui msivae jezi, sijui msivae jezi, zinazuia nini wewe usishinde. Mara ngapi Yanga wanaenda kuwapokea wageni na Simba anashinda? Kwanza mi Yanga akipokea wageni Simba ndo tunakuwa na akili nyingi kuliko wasipoenda kuwapokea. Wakienda kuwapokea wageni Simba Yanga, sisi Simba tutashinda huu mchezo.
Kwani Simba mpokei?
Lakini wasipoenda kuwapokea hatuwezi kushinda.
Simba mpokei?
Hata we hatuna historia hiyo. Simba kaenda kupokea wageni, historia hiyo hatuna.
Kweli. Lakini anadaiwa shabiki wenu maarufu nani huyo Kisugu, kama kuna clip yake imetembea kwamba inaonekana kwamba ana jezi kabisa ya kwa support Waarabu.
Kwamba kwani kuna dhambi? Kuna dhambi. Unajua unatofautisha kati ya kupokea wageni na kuvaa jezi. Unapopokea mgeni akiwa pale taifa anaposhuka na ndege, unapompokea mgeni anaweka kitu kichwani kwamba kumbe hata hii nchi niliyoko nina mashabiki. Tofauti na anakukuta wewe uko uwanjani umevaa jezi ya njano au umevaa jezi fulani ambayo inamhusu yeye. Yeye atakuwa na akili mbili kwamba huyu jamaa sawa, aidha anaishi hapa au kaja kunisupport. Lakini unamchukua kuanzia uwanjani, unatembea naye uwanja wa ndege, unatembea naye mpaka unafika uwanjani. Tafsiri yake nini? Unampa confidence yule mchezaji kwamba anajua kabisa kwamba kumbe mimi nina mashabiki hapa. Lakini kakukuta uwanjani anaona jezi zinafanana, Yanga na Mamelodi jezi sawa, mpaka uje usome hapa imeandikwa Mamelodi au hapa imeandikwa Yanga. So tayari ushapigwa goli. Hivi wewe unavyoangalia uzalendo, mimi nimevaa jezi ya Ahly, sawa, na shangilia Yanga, sawa, na nimevaa jezi ya Simba na mshangilia Yanga. Chuma ya kwanza imeingia, chuma ya pili, kuna uzalendo hapo? Sijanyanyuka mimi. Hiyo ngumu. Mimi nanyanyuka kushangilia, utanishinda.
Unanyanyuka.
Wewe uzalendo mimi sina.
Ndio.
Mimi nitafanya uzalendo light, wewe unaenda golini unafunga na magoli mimi nayaona naingia. Lakini goli hamna linaloingia. Naona upande wa pili goli inaingia, alafu mimi nimekaa tu uzalendo.
Ndio.
Weso Yanga, labda nikupe mfano, Weso Yanga. Chuma ya kwanza imeingia. Umenyanyuka, ulikuwa unacheza. Chuma ya pili utanyanyuka tena, utakaa wewe. Wewe chuma ya pili utanyanyuka tena kukaa.
Sasa nimeshatanguliza uzalendo umesema.
Sasa uzalendo unafika sehemu unakushinda.
Kwa hiyo uzalendo tutaumia wote.
Uzalendo unafika sehemu unakushinda.
Si ndio unaumia unalia sasa.
Hivi unakumbuka kiongozi gani wa Yanga alivaa jezi ya Simba wakati alivaa jezi ya Kaizer Chiefs wakati sisi tunacheza na Kaizer Chiefs?
Okay, turudi sasa kwanza kwenye mchezo wa Al Ahly na nyinyi sasa hapo pengine unadhani sasa nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba mnashinda hapa uwanja wa nyumbani ili mkienda kule mambo yanakuwa ni rahisi?
Kwa kusema kweli Ahly hapa kashakufa mpaka sasa hivi. Mimi nina uhakika Ahly kashafungwa. Ukitaka kuamini hilo, Ahly Tripoli hawaji tena na madumu. So wanabeba mapipa, Tripoli hawaji tena na mapipa.
Unataka kusema unakuja na nini?
Tripoli Ahly watakuja wakiwa na hofu tele kwa sababu walikuja na mapipa wakadraw. Sawa? Kwa hiyo yakawatia uvivu kuondoka nayo wakayaacha hapa. Sasa so wanatembea na barafu. Zile barafu kama waliziacha hapo watakuja na mapipa mengine.
Ndio.
Kwa sababu kwanza tumewaambia si wana Simba, mnatujazia uchafu ndani ya nchi yetu. Kwa sababu kila mkienda na mapipa mkirudi mkishinda draw. Kwa hiyo tilipu hii na kuhakikishia tilipu hii viongozi wa Simba wakia wala kwao moja. Simba ya kimataifa sio Simba ya ndani. Amini nakwambia, Simba ya kimataifa na Simba ya ndani ni vitu viwili tofauti kabisa.
Okay, sawa, tushikilie hapo, tutakuja turudi tena.
Marhaba.
Bosi, umemsikia jamaa alivyosema kwamba Al Ahly anaenda kufa hapa hapa nyumbani endapo kama viongozi wake na ushirikiano.
Yeah.
Wewe unasemaje?
Aliposema brother ni kweli, kwa sababu watu wengi wamefanisha Simba inayocheza ligi kuu ya Tanzania na mechi za kimataifa. Simba wale akiwa kwenye mechi za kimataifa anabadilika sana. Yaani jinsi wanavyocheza kwenye ligi na wanavyocheza kimataifa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tukiweza kucheza kwenye ligi na kimataifa ni timu mbili tofauti. Hata hapa tukiwa tunafanya vibaya, lakini tukienda kule tunacheza mpira mzuri, kwa sababu kule ni mpira wa nafasi. Kwanza hamna mpira wa kukamia kama ligi ya Bongo. Hapa wachezaji wengi wanakamia mainjari kibao, lakini ukienda kule kimataifa ni mpira wa space. Kwa kufanya vizuri ni rahisi.
Sawa, lakini ambacho bado kinawapa wasiwasi mashabiki wengi ni wachezaji wenu kushindwa kuzuia magoli, kwa maana safu ya mabeki ambayo inaonekana kwa mbovu. Mfano mzuri ambao mlidraw na Al Ahly mchezo wa mwisho mlio draw 1-1 ambao Al Ahly alisawazisha. Ile goli mliifunga ikichukua hata dakika 5 akarudisha Al Ahly. Wewe unazungumzaje?
Najua kocha kaona mapungufu, atafanyia kazi. Mechi ijayo tutafanya vizuri. Mechi hazifanani. Mechi ile sawa ndio tumekubali tumeruhusu magoli mawili na sisi tumepata magoli mawili, lakini mechi inokuja tutawapiga, haina wasiwasi kabisa.
Na unaona Al Ahly ni kipimo chenu sahihi cha kwenda kuwavusha nyinyi kuingia hatua ya nusu fainali?
Al Ahly kipindi hichi anakufa kwa sababu tumecheza naye kama mara tatu.
Zaidi ya mara tatu, maana mna sare mbili, wote mna sare mbili.
Sare tumefunga mara mbili na wametufunga mara mbili.
Sare
Alafu sare mara mbili.
mara mbili nyumbani na ugenini.
Kiujumla Ahly tushazoea, kwa hiyo hawezi akatusumbua. Labda ndugu zetu hiyo tarehe 30.
Siku zote wanasema kwamba mbwa unayemjua jina hakusumbui. Sasa Al Ahly wanawajua nyinyi, haone kama hii yenyewe itawapa shida sana?
Si wenyewe Ahly tunawajua, wao wanatujua na sisi wote tunajuana.
Wote mnajuana. Kwa hiyo waone kama ngome itakuwa ngumu hiyo.
Mechi itakuwa ngumu ila tunafunga. Na tukishafunga goli mbili Ahly shughuli imeisha. Kwa hiyo kocha Benchika akufunga goli mbili tu shughuli imeisha. Si umeona mechi
Lakini goli mbili watu wanadai kama ni ndogo sana kwa nyinyi Al Ahly. Kwa
tukiwafunga goli mbili kwa sababu kipindi kile tumetoka 2-2 na Ahly, kocha alikuwa ni Robertinho. Kwa hiyo kipindi hiki kocha ni Benchika. Benchika hata akufunga goli mbili. Si umeona mechi kama mechi na Wydad Casablanca. Tumepiga goli mbili. Kipindi cha pili kocha afanya mabadiliko, kaingiza mabeki. Kaingiza mabeki wangapi? Mabeki kama tumecheza na mabeki kama 7. Kwa hiyo Ahly tukishampiga hapa goli mbili, hata tukienda kwao kule tutacheza mfumo kama tuliocheza na Wydad Casablanca.
Taweza kweli? Maana bado wakipima kinaonyesha mchezo wa mwisho mlishindwa kuzuia kweli, mlikuwa mmeshashinda tayari dakika za jioni kabisa.
Ndio, japo game itakuwa ngumu. Ahly kwenye michuano ya kimataifa wana historia kubwa. Hawajawahi kutolewa kwenye robo finali, ila naamini hii ndio raundi ya kwanza Ahly anatoka robo finali mechi na Simba.
Ya kwanza kabisa.
Hii ndio kwa mara ya kwanza Ahly anatolewa na Simba, kwa mara ya kwanza anatoka kwenye robo finali, kwa sababu Ahly ndio bingwa mara nyingi wa kombe ile la klabu bingwa.
Anatolewa na Simba
Hajawahi kutolewa kwenye hatua kama hii, na tunajua Ahly anabadilika sana akifika hatua ya robo finali kuendelea. Makundi kule mnaweza mkamfunga ukacheza naye nyumbani ukamfunga, ugenini unaweza ukamfunga ukatoka sare, lakini akishafika robo finali Ahly anabadilika kabisa. Lakini
Ikashapigwa, shughuli imeshaisha muda mrefu. Pale kuna mtu anaitwa Benishika.
kabisa.
Benishika maana yake unaelewa? Benishika unajua maana yake?
Yo.
Shikilia ulichokipata.
Ndio.
Hiyo yo yo. Yaani mguu kwa mguu hiyo. Kashaisha yule. Utakuja kuniambia.
Ndio. Tutazame sasa ya ukiangalia kama performance ya wachezaji wa Simba na performance ya wachezaji wa Al Ahly. Inaonekana kama kidogo performance ya Al Ahly wachezaji kwa maana ya kuanzia beki forward inaonekana iko vizuri sana. Hii pengine kwamba haiwapi pressure nyinyi ya kwamba Al Ahly atakuja alazimisha sare hapa nyumbani na zena akamaliza mchezo wake akiwa kwake.
Blaza, nikuulize swali moja. Umeona Simba? Angalia Simba iliyocheza na Al Ahly mechi mbili za mwisho. Mechi ya kombe la Super League, sawa? Alafu uangalie ligi kwenye mechi ya mwisho ambayo sisi tulimfunga Ahly hapo goli moja na yeye akatufunga kule kwake goli moja. Alafu away tukaja tukatolewa kwa matuta, nakumbuka eh?
Sio kama mlitoka kwa nanili kwa
Aggregate eh? Hivi unakumbuka Simba wakati tukicheza na Ahly tukimfunga hapa goli mbili, tukienda huko tunapigwa tano. Tunaenda mapumziko tayari tushafungwa goli ngapi? Hilo swala tena umeliona? Sasa wafikirie makocha wale ambao walikuwa wanatufunga tano, sawa? Afu waangalie wachezaji wa Simba siku kadri inavyoenda wanabadilika, usiku na mchana wanabadilika. Sasa hivi kuna kocha wa makombe. Ndio maana Simba hata kama unasema Simba mbovu ukienda kimataifa haiwezi kufanya lamana. Sasa hivi kuna kocha wa makombe. Sawa? Kocha wa makombe iko hivi. Yaani wewe unacheza mpira, mimi ukinigonga ushaingia nyavuni. Yaani mwenye bahati siku zote abaitiki. Ahali mwaka huu ndo kaisha.
kabisa.
Utaniambia Ahali kafa.
Ndio.
Kasha shughuli ishaisha.
Sasa turudi kwa mtani Mamelodi Sundowns, unamuonaje mtani?
Ndio. Ah kaka. Mimi nakuheshimu mbona? Shughuli imeisha pale.
Imeisha.
Ah, shughuli pale ishaisha.
Kwa tayari mtani kashapita.
Shughuli ishaisha pale.
Kwa mtani kamaliza kila kitu.
Unajua shida ya Yanga ni Yanga anapocheza mechi ya kimataifa anacheza kama anacheza na EF. Hachezi kikubwa. Simba umeona yule mbovu anapocheza mechi za kimataifa anacheza kiutu uzima. Yaani anajua nafanya nini hapa au unacheza na nani. Sasa wewe unacheza na Mamelodi, unacheza kama unacheza na nani? Na EF.
Lakini tunaona alimuona.
Hilo ndo kosa la kwanza. Kosa la pili, Yanga wana kocha wa kitaifa, sio wa kimataifa. Kwa sababu gani? Kocha wa Yanga ndo kwa mara ya kwanza anakuwa kocha mkuu kwenye timu ya nani? Timu ya Yanga. Alafu Mamelodi kuanzia mchezaji mpaka kocha wanamjua yule kocha kwa sababu wamemfundisha wao wakiwa pale, akiwa kocha msaidizi pale. Sawa? Sasa Unapocheza na Mamelodi, kwanza kichwa chako lazima kijue kabisa kwamba hawa jamaa kwanza wana kocha anayejitambua. Alafu mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na Mamelodi ni vitu viwili tofauti kabisa. Vitu viwili tofauti.
Ukiwa na maana gani?
Na maana yangu ni hivi, wanapokuwa wachezaji 11 ndani ya uwanja, sawa? Sawa sawa na Mamelodi wako 22. Yanga wako 11. Yaani uwezo wa Mamelodi mchezaji mmoja sawa sawa na wachezaji wa Yanga ngapi? Kwa hiyo huyu mtu kumzuia ni ngumu. Umeelewa? Ndio kinachomfunga Yanga. Alafu akiingia na matokeo hiyo mechi dakika 30. So 45, 30 imeisha. Blaza nakwambia.
Lakini mtani wako tumeona hiki kitu amekiprove kwenye baada ya kufungwa na Belouizdad goli 3, baada ya kurudi hapo naona alirudi wa moto. Huoni kama atakwenda kumsumbua Mamelodi?
Wewe unaamini wale Waarabu Wahindi wale? Wewe unaamini wale waliocheza na Yanga mechi ya marudiano wale Waarabu wale?
Wale ni Waarabu.
Wahindi wale.
Wahindi wale.
Ah, wewe Mwarabu yeye akufunge kwake goli 3 aje ugenini asipate hata draw.
Kiaje tena?
Wewe uliona wapi?
Ukikosa tulipigwa changamoto tena.
Kuna mtangazaji mmoja aliongea kauli moja mimi nilielewa sana. Alisema alipoona wale Waarabu wanaingilia getini akajua wameisha. Mimi nimeelewa hiyo swala. Sawa, wakitumia mfumo ule Mamelodi hapa anakufa. Lakini wakitumia mfumo kwamba Mamelodi tunawaweza, mechi dakika 30.
Kwa nini unaamua kusema hivyo kwamba wale kuingia getini kiaje pale getini kuna nini hasa mpaka kusema kwamba wameisha?
Mamelodi wanaingia na ngazi blaza, wameshatangaza wanakuja na ngazi. Yaani wanaruka kwenye ngazi, wanadakia ndani.
Lakini ardhi ni hii.
Ardhi ni hii sasa geti wewe geti mchezo. Wewe pale geti la Bongo unapita kizembe pale. Geti la Bongo ukipita ujue shughuli yako ishaisha.
Lakini wanadai kwamba na nyinyi huwa mnarudisha gari nyuma pale.
Ili iweje?
Ndio tukuulize.
Wow, gari hata gari sasa zina misafara miwili nyuma, kama inarudi kuna shida gani? Sababu bado unaingia.
Kwa nini irudi nyuma sasa tusiingie moja kwa moja hivi?
Ah, style tu.
Style.
Style. Yaani linaenda mbele narudi nyuma. Kwani ndege ina reverse? So haina reverse mpaka isukumwe. Sasa gari kama ina reverse kwa nini isirudi nyuma?
Ndio.
Shughuli pale ishaisha blaza.
Na kwa nini wao wanakuja na ngazi sasa kama
Labda nikuulize kitu kimoja ndugu mtangazaji. Wewe unaamini kuna timu yoyote hapa Tanzania hapa kati ya Yanga na Simba ipi inaenda nusu finali? Kwa kuangalia kwa uhalisia tu, yani kwa kuangalia kwa uhalisia.
ndio tumekuja kwa nyuma mashabiki sasa tupime uzito sasa tuangalie kwamba ni nani anayekwenda kupita, maana wote mna mechi nzito.
Wote tuna mechi nzito, lakini sisi tuna Simba wana unafuu. Yanga ule uzito umezidi.
Mzee.
Umezidi.
Au kwa sababu ya vijana waliomo kule Mamelodi au William unaona kama anaweza akakubali kuvunjwa clean sheet yake.
Mamelodi nasikia japo siwajui vizuri wachezaji wao, lakini mpaka sasa hivi nasikia wana wazee wawili tu. Na hao wazee wanacheza katikati, hamna anacheza nyuma wala mbele. Wanacheza pale katikati. Kwa hiyo kule mbele kuna watu wanajua kukimbia na nyuma kuna watu wanajua kukaba. Kwa sababu kwa story niliyoipata, mshambuliaji mmoja wa Mamelodi akishika mpira, timu nzima ile ya Mamelodi inavurugika kwanza. Yaani inavurugika, hujui mkabe yupi, yaani wewe sio una mpira. Wakati wewe una mpira wachezaji wenzio wale wale unaocheza nao. Sawa, wachezaji wapinzani mnavurugika kisaikolojia kwanza. Hamjui mkabe yupi kwa sababu kila mtu yupo kwenye nafasi heavy duty. Na wanapotoa pasi hawabaitishi blaza. Hebu jaribu kuangalia hata clip za Mamelodi, alafu rudi clip za Yanga toka za 92 mpaka leo hii, alafu uende ukaangalia mabadiliko yako vipi. Mamelodi blaza, tunapotaja tunataja Ulaya. Mamelodi ile ni Ulaya. Umeelewa? Ahali wanafungika kwa sababu gani? Mwarabu ukimpress, Mwarabu ana pumzi. Mwarabu ana mipango, pumzi ana. Yaani mipango tu kwamba nikae wapi nifanye nini? Sawa? Lakini mpira kama mpira, Mwarabu anafungika. So yule yule Mwafrika mwenzio, wakati wanatangaza kwamba Simba anakutana na Ahali, mimi moyoni nikasema Mungu umetuona. Lakini nilipokuja kusikia karatasi lile la mwisho lile,
Ndio sasa tushikilie hapo. Kiongozi, Mungu amewaona. Ndio.
Ni kweli. Ndugu zetu kusema kweli wana game ngumu. Kwa sababu Mamelodi wana wachezaji wengi wazuri ukianzia eneo la golikipa. Yani kama mtu ambaye hajawahi kuiona Mamelodi Sundowns, angalie timu ya Afrika Kusini iliyocheza michuano ya AFCON. Ile ndio Mamelodi Sundowns. Ile ndio Mamelodi Sundowns. Mtu ambaye hajawahi kuiona Mamelodi Sundowns, angalie kile kikosi cha timu ya taifa. Ukimtoa kina Percy Tau na kuna mchezaji mmoja anatoka kama Orlando Pirates.
Yeah.
Ukiwatoa hao wachezaji wote waliobaki wametoka Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kusema kweli ndugu zetu wana game ngumu sana. Na sioni wakichomoka hapa.
Lakini huoni kama wana safu nzuri ya ulinzi?
Nani Yanga?
Ya Yanga wenyewe.
Ndio wana safu nzuri ya ulinzi, lakini wanakutana na safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo sioni Yanga akichomoka.
Kwa anakufa nyumbani na ugenini.
Anakufa nyumbani na ugenini. Yaani hapa anaweza akapigwa tatu, afu kule akala gongo nne.
Tatu hapa hapa kweli. Yanga tu tatu hapa.
Hapa anakula chuma tatu, afu akienda kule anakula gongo nne, yaani anakula goli 7.
Sio kwamba atakaza msuli hapa hapa mechi au mchezo umaliza hapa nyumbani.
Yanga mechi inaishia hapa pa nyumbani. Tena mimi nawashauri wakishakula chuma tatu hapa, hata wasipande ndege wasisafiri. Kwa sababu kule anaweza wakaenda akatutia aibu.
Kwa nini?
Yaani mwaka huu taifa linaweza likaingia kwenye aibu kubwa sana.
Kwa nini?
Yaani
Lakini mpaka sasa hivi huoni kwamba wameleta mafanikio kidogo, wameonyesha kwamba mmewavuta kuingia hatua ya michuano ya Champions na wamevutika kweli?
Ndio wamefanya vizuri kwa sababu ndio robo finali yao ya kwanza. Uweze kufanisha na Simba. Simba na robo finali kama 4 au 5. Yanga ndio robo finali yao ya kwanza.
Baada ya miaka 25.
Kiujumla yani hawana uzoefu sana na michuano ya kimataifa, sio kama Simba. Kwa hiyo mechi na Mamelodi Sundowns, mimi sioni kwa kweli Yanga akichomoka.
Lakini wanasema mpira ni akili pamoja na plani. Huoni kwa pamoja na baada ya miaka 25 kutokushiriki, lakini wanaweza kaja na plani nzuri ambazo zikamwangamiza Mamelodi Sundowns.
Wanaweza kaja na plani nzuri, lakini Mamelodi ni level nyingine kabisa. Yaani Mamelodi ni level ya juu sana kushinda kwa sababu hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Mamelodi wako juu. Wewe muangalie yule goalkeeper Williams. Williams unaweza kufanisha na Diarra.
Wanaita jini.
Wanaitwa jini. Wewe angalia tu AFCON kadaka penalti ngapi? Kadaka penalti 4. Wewe umeona wapi kipa kadaka penalti 4? Kwa hata mechi na
Kama kina Casillas.
Sasa wale Sulaya hata udogo mwenyewe sikatoka na nilio yani mpira akajifunza nilio alikuwa academy ya Tottenham Hotspur.
Akademi ya
Kwa hiyo kachukua mafunzo mazuri, hata hapo alipokuja nyumbani bado anaendeleza ule ubora.
Ndio, kwa hiyo mtani wako unamfuta kabisa kwenye hatua ya nusu moja.
Mimi naona Yanga shughuli yao imeisha, ila sisi naona tunaenda nusu fainali.
Sawa sawa, nikushukuru sana.